Siku hii ya leo nitaenda kuonyesha kazi ya hair moisturizer na Lailozi hair food. Unapokuwa na Lailozi hair food na nywele yako umetoka kuibodry ama kuiweka, lakini nywele yako ni safi na unahitaji kuweka Lailozi hair food kwa wiki hiyo, nywele yako hauhitaji kuiosha. Unachukua Lailozi hair moisturizer, unapulizia katika nywele zako, unapulizia katika nywele zako kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Unahakikisha nywele zako zimeloana kabisa na Lailozi hair moisturizer. Baada ya hapo ndipo utaanza kuchukua Lailozi hair food kidogo kidogo kwa ajili ya kupaka nywele zako. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kupata unyevu kwa mbali kutokana na Lailozi hair moisturizer. Kazi ya Lailozi hair moisturizer mara nyingine ni hiyo, na inasaidia sana kwenye nywele zako kwa sababu nywele inazifanya kuwa laini kama haujaziosha nywele zako. Lailozi hair moisturizer unaweza ukapulizia katika weaving, pia kwenye nywele ambazo umesuka, pia unaweza ukapulizia kwenye nywele zako ambazo tu haujazichana, unahitaji kuzichana, unahitaji kuziweka kuwa laini, ndipo uchane. Unatumia Lailozi hair moisturizer. Kazi ya Lailozi hair moisturizer ni hiyo kubwa zaidi, kufanya nywele zako kuwa laini na nyepesi kwa ajili ya kuchana kama zinakuwa ni ngumu. Pia Lailozi hair moisturizer inarahisisha sana katika utendaji kazi wa Lailozi hair food wakati unahitaji kuweka Lailozi hair food. Asanteni.